Umezingatia masharti ya kitaalamu? Na kama ikitokea dharura, je, una ule uelewa wa kawaida wa jinsi ya kujilinda? Sasa hivi vitu kama hivi ndio ambavyo tunasema kwamba ni vitu ambavyo ni vya msingi, inatakiwa uwe navyo na uvijue. Lakini zaidi ya hapo tunasema kwamba pia unaweza kwa namna nyingine, kwa sababu matukio mengine ni bahati mbaya, unaweza ukaathirika. Je, umejilinda namna gani? Kuna masuala mengine kama ni kwenye makazi, kwenye kilimo, siku hizi maeneo yote haya yanakuwa yana bima. Tunaelewa kabisa kwamba kwenye matukio mengi yanayotokea unakuta hayajawekewa bima. Sasa kitu kinaweza kikatokea, kama kinatokea, je, umejipanga namna gani kuhakikisha kwamba ile hasara inayosababishwa basi unaweza ukapunguza kiwango kile cha ile hasara kwa kupata hizo fidia zinazotolewa na mifumo labda ya kama ya bima.
Okay, umefafanua vema sana hapo. Nadhani kwa picha hiyo mtu anawezekana ameanza kupata tafsiri sasa ya maafa lakini pia majanga. Tunazungumza kuhusiana na sheria na mifumo ya usimamizi sasa wa haya maafa kwa ujumla. Sheria ikoje na mifumo yake sasa ikoje katika usimamizi wa maafa haya?
Asante mtangazaji. Kwanza kabisa kipekee nikizungumzia suala hili katika nchi yetu, tunashukuru kwamba serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini kwa ofisi ya Waziri Mkuu ambaye ndio yenye dhamana ya shughuli za usimamizi wa maafa, kwa kuzingatia maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa na viongozi wote wa ofisi ya Waziri Mkuu, kuna mfumo ambao umekuwa ni madhubuti, ambao sasa mfumo huu ambao serikali imeuweka kwa jukumu la ofisi ya Waziri Mkuu, tunaelewa ni jukumu la uratibu wa shughuli za serikali. Kwa hiyo mfumo huu umeangalia uwajibikaji wa kila sekta katika eneo lake. Kama nilivyoongea hapo awali, kuna majanga ya aina mbalimbali, na majanga haya sasa aidha chanzo chake cha yale majanga au madhara yanayosababishwa yanagusa sekta nyingi. Kwa hiyo ndio maana unaangalia katika mfumo ambao tunao, ofisi ya Waziri Mkuu ndio imepewa jukumu la msingi la kusimamia shughuli za usimamizi wa maafa na uratibu mzima wa shughuli za maafa. Na tukiwa tuna maana kwa muktadha ambao nimeongea awali ya usimamizi na uratibu wa shughuli za maafa, ni kwa sababu ya namna matukio ya maafa yalivyo, aidha kama nilivyoeleza awali chanzo chake au matokeo yake yanakuwa yanaathiri sekta zaidi ya moja, kitu ambacho sasa kinahitaji uwajibikaji wa pamoja kuanzia kwa mtu mmoja mmoja, lakini na kwa jamii nzima. Kwa hiyo huu ndio mfumo ambao serikali imeuweka. Kwa hiyo ni kuanzia mtu mmoja na uwajibikaji wa pamoja, lakini katika ngazi ya taifa ndio ofisi ya Waziri Mkuu yenye jukumu la msingi. Lakini pia ili sasa kuhakikisha kwamba kama tunasema kwamba kuna uwajibikaji wa pamoja, uwajibikaji wa pamoja unafanyaje kazi? Uwajibikaji wa pamoja unafanya kazi kwa kuhakikisha kwamba hizi wizara na taasisi zinashirikiana, sekta ya umma na sekta binafsi na wadau wengine. Ambapo sasa katika ngazi ya taifa, pamoja na kuipa jukumu ofisi ya Waziri Mkuu, ambapo jukumu lake kwanza ni kuweka mifumo ya kisera, kisheria na kimkakati ambayo sasa itatekelezwa na sekta zote kuanzia kwenye wizara, kuanzia ngazi ya taifa, lakini mamlaka za mikoa, mamlaka za serikali za mitaa na umma kwa ujumla. Kwa hiyo hii ni mikakati ambayo ndio jukumu la kwanza, kuweka sera, sheria na mikakati na mipango. Lakini eneo lingine ni kuhakikisha kwamba jamii inakuwa na uelewa wa masuala haya ya majanga na maafa na usimamizi wake kwa ujumla. Na huu uelewa tunavyosema ni kwamba kama tulivyoeleza awali kwamba kuna sekta nyingi zinahusika. Kwa hiyo tutakapokwenda kama kuangalia kama ni masuala ya mafuriko, sasa lazima wananchi wawe na uelewa ni nini chanzo cha matokeo hayo, lakini madhara yanayoweza kusababishwa ni yapi na namna gani wanaweza kujikinga. Kwa hiyo katika eneo hili ofisi ya Waziri Mkuu inapotekeleza kuhakikisha kwamba kunakuwa kuna uelewa, pia kuna ushirikiano wa hizi sekta zingine. Kama ni masuala ya majanga yanayotokana na hali mbaya ya hewa, tuna taasisi ambazo zipo ikiwemo mamlaka ya hali ya hewa, lakini kuna wizara ya maji. Hawa wote ndio wale wenye jukumu la msingi sasa, na wenyewe wana uhakika tunashirikiana nao kuhakikisha kwamba umma unaelewa haya majanga yanatokana na hali mbaya ya hewa Yanatokea namna gani, yanaweza kusababisha madhara kiasi gani.
Okay.
Lakini eneo lingine ni kuweka mifumo ya teknolojia na habari ambayo sasa hii itasaidia katika kutambua, lakini kufuatilia mwenendo wa majanga, kutoa tahadhari kwa umma na katika usimamizi wa ujumla kuhakikisha kwamba taasisi mbalimbali za serikali zinafanya kazi kwa pamoja kabla ya matukio yanapotokea, lakini na pindi matukio yanapotokea. Ndio maana unaona kwamba kuna taarifa za tahadhari ya majanga zinatolewa kila siku na mamlaka ya hali ya hewa. Hii ni ile mifumo ambayo serikali imewekeza katika kuhakikisha kwamba kunakuwa kuna uchambuzi wa kina wa yale matukio, kuyapata taarifa zake na kuyachambua na kuhakikisha jamii inapata taarifa sahihi ili iweze kuchukua hatua kabla ya tukio kutokea.
Okay, na ni kukatisha hapo. Umegusia mambo mengi, lakini tukijaribu kuangalia kamati za maafa zenyewe zinakuwa zipo chini ya waziri mkuu pia au zipo chini ya mamlaka ipi katika usimamizi wa shughuli hizo za maafa ambayo yanakuwa yametokea pengine katika ngazi ya wilaya, mkoa?
Asante mtangazaji, ndio nilikuwa nakuja kwa nilikuwa namalizia kidogo majukumu ya ofisi ya waziri mkuu, kwa sababu tunapoongelea mfumo ni muhimu tukazungumzia kwanza katika eneo hilo.
Okay.
Kwa hiyo eneo nilikuwa nimeliongelea lingine ni hili la kwanza nimeongelea ni kuweka hiyo mifumo ya kisera na kisheria, nikaongelea eneo hili lingine la kutoa elimu kwa umma, lakini kuna eneo pia la msingi la kufanya tafiti za masuala ya majanga na tathmini, ili sasa kuweza kuweka mipango ambayo inaweza kuzuia na kwa kuzingatia ili iingie katika zile shughuli za maendeleo, kwa sababu shughuli za maendeleo zisipotekelezwa kwa kuzingatia hatari zilizopo ambazo zinaweza zikaathiri shughuli zile, basi kunakuwa kuna hatari kubwa. Kwa hiyo katika ngazi ya taifa kuna hiyo ofisi ya waziri mkuu ambaye ni mratibu wa jumla, lakini katika ngazi ya taifa pia kuna kamati elekezi ya kitaifa ya usimamizi wa maafa, ambayo kamati hii kimsingi, hii kamati inaundwa na mawaziri, ambayo Mheshimiwa Waziri Mkuu ndio mwenyekiti wa kamati hii, lakini mawaziri wa kisekta ni wajumbe. Kama tulivyoeleza awali ni kwamba kuna uwajibikaji wa pamoja aidha kutokana na chanzo cha tukio au matokeo yake. Kwa hiyo mfumo huu umezingatia swala hilo, na ndipo maana kwamba ukiangalia kuna hii kamati elekezi ambayo yenyewe ni kuangalia kwa namna gani hali ya maafa ilipo na kutoa maelekezo ya hatua za kuchukua. Lakini tukiangalia eneo lingine, kamati nyingine iliyopo katika ngazi ya taifa ni kamati ya wataalamu ya kitaifa ya usimamizi wa maafa, ambayo kamati hii yenyewe imeundwa na makatibu wakuu baadhi ambao hasa kwenye yale maeneo ambayo wana majukumu ya moja kwa moja kwenye shughuli za maafa za kila siku, kwa sababu kuna taasisi zingine zina wajibu wa moja kwa moja kwenye matukio ya majanga, lakini kuna taasisi zingine au sekta ni kama zinakuwa kama zinasaidia ili mifumo iende sawa. Kwa hiyo kuna kamati ya wataalamu ambayo yenyewe ni makatibu wakuu, na yenyewe kwa kimsingi ni kwamba inaangalia ile kamati elekezi, kuna maelekezo ambayo inakuwa imefikia na maamuzi ambayo yanatakiwa yafanywe na serikali. Kwa hiyo hii kamati ya wataalamu ambayo ni makatibu wakuu na wakuu wa taasisi za tahadhari ya mapema kama mamlaka ya hali ya hewa, wakala wa jiolojia na utafiti wa madini, kwa hawa sasa wanakuwa na wenyewe ni wajumbe. Jeshi la zimamoto na uokoaji, hawa na wenyewe ni wajumbe. Sasa hawa wote hawa ndio wanakaa pamoja, wanaangalia ni namna gani sasa kutekeleza yale matakwa ya kisheria, hasa yale maelekezo ambayo yanakuwa yamewekwa kama msingi wa kuhakikisha kwamba nchi yetu inakuwa salama dhidi ya majanga, ambayo inasimamiwa na kamati elekezi ya mawaziri wakuu ikiongozwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu. Lakini tunapokwenda kwenye ngazi ya mkoa, na kwenyewe kuna kamati elekezi ya mkoa ya usimamizi wa maafa, ambapo kamati hii sasa yenyewe kimsingi ni ile kamati ya usalama ya mkoa. Hii na yenyewe sasa ndio inaangalia kwa ujumla kwamba mkoa uwe salama dhidi ya majanga, na pindi maafa yanapotokea basi iweze kuchukua hatua za haraka kusaidia kule kwenye kwa kushirikiana na halmashauri zile kuhakikisha kwamba hali inakuwa salama. Sasa ukiangalia katika eneo hili, ile kamati, na kama tunavyosema kwamba masuala haya ni uwajibikaji wa pamoja, hii kamati elekezi pamoja na kwamba imechukua wajumbe kwa ile kamati ya usalama, lakini imeingiza tena wabunge wale wa viti maalum katika mkoa, na wenyewe ni wajumbe wa hii kamati.
Ndio.
Kwa hiyo sasa unaangalia kuna uwakilishi pia wa wananchi unaingia kwenye hii kamati elekezi ya mkoa. Lakini katika ngazi ya mkoa, ili kwa sababu hii kamati ukiangalia kwa muundo wa serikali, Hizi kamati ya usalama yenyewe ni kama kuangalia hali ilivyo na mwenendo mzima wa matukio na shughuli za mkoa. Sasa kuna watu ambao wanatekeleza ule utendaji, ambapo sasa hawa sasa ndio wanaunda ile kamati, wanaunda kamati ambayo ni ya wataalamu, ambayo sasa ni watendaji wa kila siku na kuangalia kwamba ni vitu gani vinatakiwa vifanyike katika kuratibu, kwa sababu ni ngazi ya mkoa. Tunaelewa mkoa hauna maeneo ya kufanya shughuli moja kwa moja, maeneo yake ni kusimamia zile shughuli na kuratibu zile shughuli za kwenye halmashauri. Kwa sasa hii kamati ya wataalamu ni kuhakikisha kwamba je, kule kwenye halmashauri vile vipaumbele vyao wanavyotekeleza vya maendeleo vimezingatia vihatarishi vya maafa, lakini je, ni rasilimali kiasi gani zinatakiwa ili hizi kwenye upande wa jiji, manispaa, miji na wilaya zinashughulikia masuala ya maafa kwa ufanisi. Kwa hiyo hawa wanakuwa sasa wanashiriki kama wataalamu na kuhakikisha kwamba ile miongozo kule kwenye ngazi za hayo maeneo ambayo nimeyataja ya jiji, manispaa, miji na wilaya yanatekelezwa kwa ufasaha. Lakini tunapotoka sasa tunaingia kwenye ngazi ya wilaya ambako tunaelewa sasa huku katika muundo wetu wa serikali. Kwa sababu kamati hizi kama unavyoona tunavyoangalia hapa ni kwamba zimezingatia ule mfumo mzima wa kiutendaji wa serikali ambao tunao. Kwa sababu masuala ya majanga sio kana kwamba au maafa sio kana kwamba ni vitu vipya. Kama nilivyoeleza awali, ukiangalia chanzo chake, ukiangalia matokeo yake ni kwamba ni mwingiliano wa zile shughuli tunazozifanya kila siku. Aidha ni yale majanga ya asili au ni haya majanga yanayosababishwa na shughuli za kibinadamu. Kwa hiyo katika ngazi ya halmashauri sasa kwenye zile kamati za usalama za wilaya, zile zimekuwa ni kamati elekezi za usimamizi wa maafa katika ile ngazi ya wilaya, ambazo sasa zenyewe kama nilivyoongea awali, ukiangalia kwa ule muundo wa zile kamati za usalama, zenyewe ndo zinaangalia mwenendo wa shughuli zote katika ile wilaya ambazo zinafanywa. Na kwa kuangalia hivyo sasa, na ili kuwa na ushirikishwaji wa pamoja, hizi kamati za usalama pia ambapo ndo zimekuwa ndo kamati elekezi za usimamizi wa maafa, wajumbe wengine ambao wameongezwa tofauti na wale wajumbe wa ile kamati ya usalama, wameingia wale wabunge wa majimbo ambao yako katika ile wilaya na wenyewe wanakuwa ni wajumbe wa ile kamati elekezi. Lakini pia zimechukua wale meya, kama ni kwenye jiji, yule meya wa jiji naye atakuwa yuko kule, lakini kule kwenye manispaa meya wa manispaa naye yupo.
Ndio.
Lakini tunaangalia pia wamechukuliwa pia hawa wenye viti, mwenyekiti wa mji au mwenyekiti wa halmashauri ile ya wilaya, na wenyewe pia ni wajumbe. Kwa hiyo zimezingatia kwamba kuwe kuna ushirikishaji wa pamoja na uwajibikaji wa pamoja katika masuala ya usimamizi wa maafa. Kwa hiyo hii ni katika ngazi ya wilaya, ambapo sasa katika ili kutekeleza sasa zile shughuli za kila siku za usimamizi wa maafa, kuna kamati pia ya wataalamu ya usimamizi wa maafa ya wilaya, ambayo sasa kamati hii ya wataalamu yenyewe ni ile mkurugenzi wa jiji, manispaa, mji au wilaya. Kwa hiyo wale wakurugenzi ndio kwenye viti wa zile kamati kwenye hilo eneo husika, lakini sasa imechukua na wale watendaji wote kwenye ile halmashauri, kwa sababu tukio la maafa linapotokea au shughuli ambazo zinapaswa kufanywa katika kuzuia, ni wale watendaji katika zile idara na sekta zote kwa namna moja ama nyingine wanahusika. Kwa hiyo wale wote ni wajumbe, na hii imezingatiwa ili sasa kuhakikisha kwamba kabla ya tukio halijatokea hatua madhubuti zinachukuliwa katika kuzuia na kupunguza madhara ya majanga. Lakini pia endapo sasa hizo hatua za kuzuia na kupunguza athari za majanga zimeshafanyika, lakini tukio limetokea, basi zinachukuliwa hatua mapema za kujiandaa kwa ajili ya kukabili na kurejesha hali kutokana na yale madhara, yale maafa ambayo yametokea yanaweza kusababishwa. Kwa hiyo ndio maana umechukua wajumbe wote hawa ambao ni wale watendaji wote katika lile eneo la jiji, manispaa, mji au halmashauri. Lakini wameangalia na watu wengine pia ambao taasisi zingine ambazo ziko pale.
Ndio. Tuendelee hapo.
Tunaelewa kwenye hizi wilaya kuna polisi. Kwa hiyo polisi kuna wawakilishi kule upande wa upelelezi na wenyewe ni wajumbe. Lakini jeshi la zimamoto kuna watu wanafanya operation kule na wenyewe ni wajumbe. Upande wa TARURA, hizi mamlaka za barabara za miji, Vijijini. Hawa na wenyewe pia ni wajumbe. Lakini pia wajumbe wengine kule kuna mamlaka za maji na usafi na mazingira, hawa ni wajumbe. Lakini taasisi kama Msalaba Mwekundu, taasisi kama Scout, hao wote ni wajumbe kwenye ile kamati ya wataalamu ya wilaya. Sasa hili unaona ni namna gani mfumo ambao umewekwa madhubuti na kuhakikisha kwamba kila mmoja anawajibika na kutekeleza majukumu ili kuwa salama. Lakini tukienda kwenye ngazi ya kata pia kuna kamati ya usimamizi wa maafa ya kata ambayo sasa na yenyewe inaangalia kwenye ile kata pale kuna matukio gani yana uwezekano wa kutokea ili ichukue hatua za kuzuia na kupunguza madhara ya majanga, lakini kujiandaa kukabili. Na kwenye ngazi za kijiji na mtaa pia kuna kamati pia kwenye ngazi hizo.
Okay. Sawa, tuko naye hapa studio Bwana Charles Msangi, yeye ni mkurugenzi msaidizi wa idara ya usimamizi wa maafa, ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu. Tuko live pia kupitia Dodoma TV pale Star Times channel namba 113 unatupata kwa uzuri pale, lakini pia Maneno Cable channel namba 102, kisha Maneno Cable ni channel namba 18 pale Dodoma Cable channel namba 102 unatupata kwa uzuri kabisa hapo. Kama utakuwa na swali basi tutakushirikisha hapa, lakini tutakaporudi tutakuja kupita na ujumbe wako mfupi maandishi na vile vile simu yako itakuwa inahusika. Kwa sasa tunawapa nafasi kwanza washirika wetu wanao ujumbe mahususi kwa ajili yetu.
Asante kwa.
Na kwa swali lake aliloliuliza, nadhani wenzetu wa upande wa mamlaka zinazohusika na zinasimamia majenzi, hili ni eneo lao, na imani kabisa watakuwa wanatusikiliza na watafuatilia. Ni masuala mengine ni ya kifuatiliaji na kanuni zao nadhani zinazingatia masuala ya usalama. Tuna wenzetu wa usalama mahali pa kazi, wenzetu wa OSHA. Hili ndio jukumu lao la msingi la moja kwa moja, kuhakikisha kwamba yale matakwa yote ya usalama kama alivyosema kwamba hao watendaji pale kama vibarua wanaweza wakaathirika kama jengo linapoanguka na nini. Sasa hivi vyote hivi, kwanza kwenye ule mfumo wa ujenzi kwa ujumla, tuna taasisi ambazo zinahusika na kusimamia majenzi ambazo hili ndio jukumu lake la msingi. Kwa hiyo wanawajibika katika eneo hili kuhakikisha kwamba wanasimamia wananchi wanakuwa salama. Lakini kuna hizi mamlaka ambazo zinahusika kama nilivyoeleza OSHA, kuhakikisha kwamba yale mazingira ya kazi yanakuwa ya usalama. Kwa hiyo ukiangalia, lakini tunao pia jeshi letu la zimamoto na uokoaji, na lenyewe lina jukumu ambako huwa linakagua kama ni majengo yale yanajengwa, basi kuhakikisha kwamba yanazingatia vile vigezo ili majengo yawe salama. Kwa hiyo kuna mifumo ambayo imewekwa. Sasa kama msikilizaji alivyohoji kwamba uwajibikaji hapa unakuwaje, ni kwa mujibu wa sheria ambazo zimewekwa na ambazo zinasimamiwa na hizi taasisi. Kama nilivyoeleza OSHA, lakini jeshi la zimamoto na uokoaji wameshaweka kwenye sheria zao ukaguzi ambao ni wa msingi, lakini vifaa ambavyo vinatakiwa kuwepo. Na kwenye swala la bima kwa ujumla, tuna wenzetu wa mamlaka ya bima, kwa hiyo wenyewe wanasimamia hili eneo. Kama bima inatakiwa, basi hili ni jukumu lao moja kwa moja. Kwa hiyo kuna sheria za nchi ambazo zinasimamia na kuna mamlaka ambazo zinahusika. Kwa hiyo endapo litatokea lolote, basi ni vizuri kwa wananchi kuhakikisha kwamba wanaelewa hizo sheria, kwa mfano sheria za mamlaka ya bima, lakini sheria za wakala wa usalama mahali pa kazi OSHA, lakini sheria ya jeshi letu la zimamoto na uokoaji ya mwaka 2007. Hizo sheria zina maelekezo ambayo sasa yanasaidia kwa ujumla katika utendaji, lakini kuhakikisha kwamba kama ni wananchi basi wanajua ni jukumu lao ni lipi kuhakikisha kwamba wanakuwa salama, ili waweze pia, kwa sababu tunasema kwamba maafa ni shirikishi, wananchi na wenyewe wana jukumu la kuweza kudai zile haki zao kwa kuangalia mifumo ya kisheria ambayo imewekwa na serikali.
Okay. Asante sana. Kuna mwingine hapa ameuliza ujumbe wake kwamba ikitokea maafa yamepatikana katika eneo moja, kabla ya kiongozi kufika, wananchi wa maeneo husika wanapaswa kuchukua hatua zipi kusaidia hayo mambo yasiweze, hayo maafa yasiweze kuchukua spidi, yes, ameandika spidi, pengine yasiweze kuchukua kasi zaidi, kuweza kusambaa kwa eneo kubwa. Hajatuambia, lakini hicho ndicho ambacho ameweza kukiandika hapa mdau. Karibu sana.
Asante mtangazaji, na nadhani swali hili ni zuri sana. Na hili swali nadhani ni limejikita zaidi katika ule mfumo wetu wa kiutendaji na ni ambao nimeongelea awali nikasema kwamba ni uwajibikaji wa pamoja, na uwajibikaji wa pamoja unaanzia na mimi na wewe. Kwa hiyo unaanza kwa mtu mmoja mmoja. Sasa kama kwa hili la kwake, kama ni tukio limetokea, tunaelewa watu wa kwanza kukabili lile tukio, na tukio lolote linalotokea ambalo linaleta madhara kwenye jamii, mtu wa kwanza kushughulikia ni yule mtu ambaye yuko eneo la tukio. Hata kama una wataalamu, hata kama una vifaa, mpaka vije vifike, inatakiwa mtu aliyeko kwanza pale aweze kuhakikisha kwamba, na kitu cha kwanza kwa sababu ni kuokoa maisha, aweze kuhakikisha kwamba wale watu ambao wamedhurika pale hawaendelee kuathirika, wanakuwa wanaondolewa na kuondolewa kwenye hali ile ya mahangaiko ambayo sasa inaweza ikasababisha kujeruhiwa au vifo, au kama wameshajeruhiwa basi watoke kule wapunguze yale madhara ambayo yanaweza yakatokea zaidi. Kwa hiyo ni wajibu kwa wananchi ambao katika lile eneo, kama ni tukio la ajali, basi kufika pale, kitu cha kwanza ni kuangalia ni namna gani wanaweza wakawasaidia wale ambao wako kwenye mahangaiko na wamepata madhara kutokana na lile tukio ambalo au maafa ambayo yametokea katika lile eneo husika. Kwa hiyo kimsingi, na ukiangalia pia mfumo wetu wa kisheria Umeeleza kabisa kwamba kuna wajibu wa mtu mmoja mmoja, kwamba kila mmoja analazimika kuhakikisha kwamba yeye mwenyewe yuko salama, lakini na mazingira yaliyopo na shughuli anazozifanya zinakuwa ni salama kwake, lakini na kwa watu wanaomzunguka. Na pindi linapotokea tukio kama hili sasa, ina maana ni kwa wajibu huo huo yule mwananchi ambaye yuko kwenye lile eneo pale, anatakiwa akifika, kitu cha kwanza ni kuangalia wale watu walioko pale, maisha, usalama wao wa maisha, ili waweze kuwa na ile haki ya msingi ya kuishi ukoje. Kwa hiyo ni jukumu la kwanza kusaidia wale kuwaokoa. Lakini kitu cha pili sasa ndio kama kuna kutoa taarifa kwenye zile mamlaka, atatoa ile taarifa, lakini wakati huo anaendelea kutoa ile msaada wa awali wa kuokoa maisha ya wale watu ambao wamekuwa wamedhurika na lile tukio.
Okay, anasema nashukuru kwa mafundisho mazuri. Yeye ni Mary kutoka Kondoa pale Bicha. Ameshukuru kwa hilo somo ambalo ameweza kulitoa. Tukiwa tunaelekea ukingoni kabisa, Bwana Msangi, kuna matukio yamekuwa yakitokea katika maeneo tofauti tofauti. Inatajwa kwamba kuna wanyama wamevamia mashamba ya wakulima na kusababisha uharibifu wa mazao, na unakuta pengine ndio eneo pekee ambapo mkulima anategemea kwa ajili ya kumuingizia chochote, kwa maana ya kuvuna aende kuuza na pengine akiba nyingine baki kwa matumizi ya nyumbani. Inapokuwa imetokea hali kama hiyo kwa maeneo tofauti tofauti, nafasi yenu ni ipi katika kuwasaidia moja kwa moja wale waathirika wa matukio hayo?
Asante mtangazaji. Kwanza kwenye eneo hili ningeomba kabla ya kuongea nafasi ya kufanya ni ipi. Kama mfumo wetu unavyosema, kuna shughuli zinatakiwa zifanyike kabla. Kwanza, nafasi ya kwanza, na kila eneo lina mamlaka zake.
Ndio.
Kwa mfano kama umeongelea swala la wanyama, tuna wizara yetu ya Maliasili na Utalii na ina taasisi zake. Hakuna eneo ambalo kuna, kila eneo lina utaratibu wake wa umiliki, lakini wa uendeshaji. Sasa hawa wanyama kwanza, kwa nini wanakwenda kwenye hayo maeneo? Na kitu cha kikubwa tunasema inawezekana wananchi wale wanaishi au kufanya zile shughuli zao za kilimo karibu na yale maeneo ambayo hawa wanyama wapo, lakini kuna maeneo mengine ambayo ni mapitio ya wanyama ambayo inawezekana aidha wananchi wako kule, lakini ni kwamba katika zile shughuli na maana wanyama ni lazima wanapita katika yale maeneo. Kwa hiyo kitu cha kwanza nacho ni kwamba hawa wenzetu wa Wizara ya Maliasili na Utalii kupitia taasisi zake ambazo zinahusika kama ni zinahusika na wanyamapori, wenyewe wanafanya kila juhudi kuhakikisha kwamba hawa wanyama hawawezi kwenda kuathiri shughuli za kijamii kule ikiwepo kilimo. Kwa hizo juhudi zinazofanywa na wizara, niliomba kwanza nizitambue kwamba wanafanya juhudi kubwa, lakini kama nilivyosema hapo awali, matukio mengine kama wanyama hauwezi kuwazuia, inawezekana wakatokea kwa bahati mbaya, ndo kama hivyo kwenda wakakuta wameathiri hayo mazao. Sasa pale kinachotokea kama serikali, hawa wenzetu wa Wizara ya Maliasili na Utalii wana taratibu zao za kuangalia ni kwamba yale madhara yaliyotokea wanafanya tathmini, lakini na kuangalia ni namna gani sasa wale wananchi wanaweza wakasaidiwa. Lakini madhara yanapokuwa ni makubwa zaidi, zinaingia pia serikali za upande wa halmashauri husika kwenye zile wilaya, lakini wenzetu wa mikoa na upande pia wa wizara huku, ofisi ya waziri mkuu, Wizara ya Maliasili, inaangalia Wizara ya Kilimo, kama unasema imeathiri kwenye upande wa kilimo, inaangalia wale wananchi wanaweza wakasaidiwaje kwa namna ambavyo yale madhara yatakuwa yametokea. Kwa hiyo hilo swala huwa linazingatiwa, na mara nyingine serikali inaweza ikaangalia kwa namna madhara yalivyo, ni msaada upi uweze kusaidia wale wananchi kwa kipindi husika. Kwa hiyo hizi taasisi zote ukiangalia zina wajibu wake pale wa moja kwa moja, na zinakuwa zinafanya kila siku katika maeneo mbalimbali kuhakikisha kwamba wale wananchi wanakuwa salama, na ndio maana unakuta madhara yanatokea, lakini jamii inaendelea na mfumo wa maisha yake kama kawaida, kutokana na kwamba serikali ipo na inaona na inajua kwamba wananchi wanapaswa warudi katika mfumo wa maisha wa kawaida.
Ukiangalia katika mkoa wa Dodoma, wilaya ya Bahi pia imekuwa ikikumbwa na mafuriko. Nakuta nyumba za watu zinasombwa na mafuriko na wanakuwa hawajui namna ya kufanya. Pengine kamati za ngazi ya kata pamoja na kijiji, je, zimekuwa zikiwafikia na kutoa elimu kwa kiasi gani?
Asante mtangazaji kwa swali zuri, na hili limejikita katika eneo letu la Dodoma, wilaya ya Bahi, na kweli ni kwamba kuna historia ya mafuriko ya mara kwa mara katika maeneo ya wilaya hii. Kamati hizi za maafa kuanzia zile kamati elekezi, lakini ukija kamati za wataalam ngazi ya wilaya pale na zile za ngazi ya kata na kijiji zinafanya juhudi kubwa. Na kila msimu wa mvua unapoanza, kitu cha kwanza tunaelewa kwamba mamlaka ya hali ya hewa inatoa mwelekeo. Kwa hiyo kuna jukumu la kamati kufikisha ule ujumbe, na sheria imeeleza kamati zinapaswa kufikisha ule ujumbe kwa wananchi. Pamoja na kwamba ule ujumbe tunategemea pia wananchi watakuwa wamesikia, kwa sababu kama ni ule utabiri unapotolewa wa msimu au ule utabiri ambao unatolewa wa siku, zile utabiri zinazotolewa mamlaka ya hali ya hewa zinakwenda moja kwa moja kwenye vyombo vya habari. Lakini sheria pia ya usimamizi wa maafa imeona pia kuna umuhimu wa kusisitiza jambo hilo. Kwa hiyo imewekwa pia kwenye sheria kwamba hizi kamati katika ngazi ya kijiji na kata kwenda kupeleka ujumbe na kuwaeleza wananchi ni hatua gani wanapaswa kuchukua kutokana na yale maeneo yalivyo pale, topografia yake, lakini miundombinu ambayo iko katika lile eneo. Basi zile kamati huwa zinachukua jukumu lake na kwenda kupeleka ujumbe kwa wananchi. Kama ni mvua kama hizo kubwa tunasema zinakwenda kuathiri makazi, basi wataelekezwa. Kama ni mifumo ya maji iwe misafi, maji yaweze kupita, wanaelekezwa. Lakini kama ni zile shughuli za kilimo wanazozifanya maeneo ambayo yanaweza yakafurika, basi watakuwa wanaelekezwa kwamba wazingatie kwamba yale maji yakija ni mengi yasiweze kuathiri zile shughuli. Lakini pia kuendelea kusisitiza kwa kuzingatia mazingira. Tunaelewa kwamba mfumo wetu ya kimaisha tuna uwezo tofauti tofauti. Na tunaposema kwamba tujenge nyumba imara ni pamoja na kwamba kuzingatia wale watu kipato chao kwenye yale maeneo ulioko kule. Inaweza ikaja ndio ni mvua ni kubwa, aidha ikakaribu kama ni kuta sio imara au hazijajengwa kwa nyingine kutokana na zile vifaa vilivyotumika kujenga, kama ni zile nyumba kama unasema zinaathirika. Sasa ni vitu vingine ni kuendelea kusisitiza kwamba kamati zinasimamia na kusisitiza kwamba wananchi wajenge nyumba ambazo zinakuwa salama, lakini kama ni shughuli zile za kiuchumi zifanyike katika maeneo salama. Kwa hiyo hii elimu ni endelevu na inatolewa na kamati hizi kila wakati na kila msimu ambao unaonekana kwamba huu ni msimu wa mvua, na baada ya utabiri kuwa umetolewa na kuonyesha kwamba mvua zitakuwa ni nyingi. Lakini kama nilivyosema awali ni kwamba sio wote watakuwa salama kutokana na mfumo wetu wa kimaisha, kipato, lakini na yale mazingira ambayo tunakwenda kuishi. Kuna wengine unakuta wanaathirika kutokana na kwamba labda wameenda kufanya shughuli za kilimo na wamehamia eneo ambalo liko hatarishi. Sasa hawa wote hawa ni kwamba elimu ni endelevu, kwamba kuhakikisha kwamba unapata zile taarifa za utabiri na kipindi kile tukio linataka kutokea, basi uondoke uende maeneo salama. Lakini hata ule ujenzi tunaofanya, ili kama ni nyumba zetu ni miundombinu isiweze kuathirika, basi tuzingatie vile viwango, lakini na vifaa ambavyo vinastahimili nguvu ya lile janga ambalo linaweza likatokea katika lile eneo.
Okay, muda wetu nao pia umeyoyoma sana tu, tuko nje ya wakati kwa dakika kama 6 hivi mbele. Kwa kuhitimisha, ni kupatie dakika 30 tu za kuweza kuzungumza chochote kwa msikilizaji wetu kuhusiana na swala zima la udhibiti wa haya maafa na namna ambavyo jamii inaweza ikashiriki kwenye hilo.
Asante mtangazaji. Mimi na cha msingi cha kusisitiza hapa ni huu uwajibikaji wa pamoja. Kuna swali ambalo limeulizwa kwamba mwananchi ana jukumu gani, kwamba kuanzia kwa mwananchi kule tuhakikishe kwamba tunakuwa tuna utayari wa kujitolea, kwa sababu masuala ya maafa yanaathiri maisha ya watu. Kwa hiyo tuna utayari wa kujitolea na kuhakikisha kwamba shughuli tunazozifanya hazichangii katika matukio ya maafa kutokea na kusababisha madhara. Lakini kwenye mamlaka zetu kuanzia ngazi za Kijiji au mtaa, kata, wilaya, basi na zenyewe tunatumaini kwamba zitaendelea kujiimarisha katika maeneo yao kwa kuzingatia majanga ambayo yana uwezekano wa kutokea na madhara kusababishwa, ili basi tuweze kuwa salama.